Yetu ni namna sahihi ya utoaji. Injili ya Luka 21:1 mpaka 4. Wakati mmoja Yesu alienda hekaluni, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona na mjane mmoja maskini. Kwa hapa kuna tajiri na maskini, akitia mle senti 2. Injili ya Marko anaeleza zaidi hapa, anasema aliona matajiri wakiweka fedha nyingi kule, lakini akaja na huyu mjane huyu maskini akatia mle senti 2. Akawageukia wanafunzi wake na watu waliokuwa pale, akasema, hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Sema namna sahihi ya utoaji, ameweka kidogo kuliko wote, lakini Yesu aanza kuwahubiria, hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Yesu asema, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Kutoa sio suala la kiasi gani, bali kile ulichojaliwa na unachokitegemea. Sio kiasi, ila kile ulichojaliwa na kiwe ni kitu ambacho maisha yako yanategemea hapo, sio ziada. Ukiwa sio kitu ambacho kinakuuma, maana yake nilikuwa nakihitaji sana lakini ninatoa. Kama si hivyo, hiyo sio sadaka. Muasisi wa sadaka ni Mungu mtakatifu aliyetoa sadaka kubwa ya kuuma sana ya kwake yeye kwa nafsi ya mwanaye Yesu Kristo. Na ndio maana katika andiko lile zuri la Yohana 3:16 unajua anasema, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa, maana yake amtoa sadaka mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo sadaka sio kiasi, ni kile ulichojaliwa, na kile ulichojaliwa lazima utoe mpaka uumie. Haleluya! Vinginevyo hutoi sadaka, unatoa ziada. Ngoja niwaambie, sijui huku kanisani lini nimetoa sadaka. Huku kanisani wanatoa ziada tu, lakini najua huwa ninatoa sadaka katika namna nyingine. Kuna nyakati ambazo tunapaswa kutoa kwenye nyumba za Mungu ili kuwepo na mahitaji kama alivyosema kule kwenye kitabu cha Malaki. Jina la Bwana libarikiwe. Kusitindikiwe. Kwa hiyo wingi wa kutoa haumaanishi kutoa kwa usahihi, bali namna ya kutoa, nia, yani kwa nini tunatoa, ndiyo inayoleta usahihi au kutokuwa sahihi wa utoaji wetu. Ninaposema namna, maana yake Yesu anatuelekeza namna ya kutoa sadaka yetu ni kwa unyenyekevu, tena kwa siri, sio kwa majivuno, sio kila mtu aone, kwa unyenyekevu tena kwa siri, ili Mungu peke yake aonaye sirini akubariki, si wanadamu.